Message ukiziangalia zinasemaga nini?
Mimba si yako, mbona ukaitikia kunisaidia from day one hadi wa leo?
Hebu nikuulize.
Until siku yenye uliona picha ya mamangu ndo unataka kuruka mimba.
Unajua nikuambie kitu kingine saa hii.
Eh.
Unajua nasaidia watu wangapi? Si tumekuja
Hata mimi saa hii inafaa nikuwe shule, lakini juu ya hiyo kufukuzwa juu ya mtoto wako, nilifukuzwa na mtoto wako ndo nikaenda, that why siko shule, sawa. Pia mimi uliniharibia maisha.
kitu ya unasikia swali.
Unataka sasa, unataka umekana, wewe si baba mtoto.
Sasa ulitaka kuniekelea.
Mimi mwenyewe najua you are the one.
Sasa ukweli ikikosa kujulikana,
Mimi ndo najua wewe ndo baba mtoto, na wache kushinda hapo ukilukaluka sijui nini nini nini, tukifanya nini nini.
ukisema unataka kuwekelea mwingine utataka tu.
Unataka niekelee nani?
Utataka.
Cause ulini crime nikaekelea Kolo.
Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunataka tusikize, tuwapee muda waweze kuongeleshana. Emma with the Mr. John waweze tu kuongeleshana, tuwapee muda wao, tusiweze kuinterfere, tuone wataongea venye wanaongeanga ama wataongeaje. So from there ndo tutaweza kupata solution, ndo tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi sina lingine, nachukua tu hii fursa kuwapea muda wao waongeleshane. And if you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Thank you. Mzee, kesho ya msichana na sitaki kugombana.
Eh.
Hata mimi naenda kukaa huko. Si umeona Esther ako huko? Huyu ako huko. Hakuna mtu ako karibu na nyinyi. Hata mkitaka mnaweza songa pale. Mkitaka mnaweza hata mwende msimame kwa hiyo post ya stima. Muongee mambo yenu, mkimaliza mniite.
Sasa unajua kitu moja.
Mkitaka hata muende kwa hiyo post ya huko stima, mimi sina ubaya.
Sasa wewe, hebu tusonge hapa sababu unajua mimi hata sikuelewi Esther.
Mkitaka muende kwa hiyo post.
Hata unaona hata nakuita jina ya Esther sababu ule mama yako ni mtu mbaya. Na sasa kama ni si ni mama yako
But hata kumwambia kusema yeye ni mbaya for now, mimi najua mom ni mzuri.
sawa, ni sawa, hauwezi sema, lakini kwani nilikuwa nakusaidia wewe mwenyewe uende ati uanze kunianika huko, msamaria mwema.
Yeah. Mzee, hata nikwambie kitu moja.
Mtu akifanya kitu mzuri inaambia yangu asanti ya punda ni mateke kweli. Mimi nishai kuambia mambo ya mapenzi, tuongee ukweli.
But me, yes, kata nilikuwa nimepromise sitakuseti.
Ah ah.
True. Sitakuwa tumeongea nikakwambia.
Na mbona sasa, mbona sasa umeniseti na si mimi si mpenzi wako
Ni ile pressure wamenipea after uliniambia niekelee Kolo, Kolo alikama. Nikamwekelea like haikuwa. Sasa ikabidi mimi niwaambie ukweli, kuchukua simu yangu ndo anapata namba yako hivyo hivyo hivyo. Hapo ndipo alijua wewe ndo baba mtoto. Eh, na mimi sasa ikaamua niwaambie ukweli.
kujua ama kuniekelea, si unaona?
Mimi sikukuwekelea, ni ukweli.
Sasa ukweli inatoka wapi? Mimi hatukulala na wewe, tulala na wewe.
Si ni ukweli wewe ndo baba mtoto ama? So unataka nidanganyane sasa? Si uliniambia nifiche?
Sasa angalia, angalia sasa, mimi tulala na yeye, hatukulala na yeye. Si nilikuwekelea, si nilikuja tu kwa nyumba yangu nikakuwekelea hapo kwa kiti ulale, si ndio?
So hivyo ndivyo nataka ku make story hivyo udanganyane.
Sasa wewe, wacha nikwambie kitu moja.
Surely. Mi najua ni kitu iko real, mi najua mtoto ni wako na hiyo ni kitu iko.
Unaona huyo mnaita Kolo, si unasikia ukitaja Kolo, sijui Kolo.
Kolo, you were the one uliniambia tumwekelee na Kolo mi alika mingi.
Wacha nikwambie
After nimepewa pressure ndo nikaamua kuambia ukweli, wewe ndo baba mtoto. Na sahii unataka kuruka na hata mi sioni kitu ya malizia hii kitu tu, itikia one thing.
kitu ile utafanya.
Tutashinda tumewaeka hapa sijui nini na kitu yote unajua tu ni ukweli.
Unajua kitu moja,
Ni kuruka tu unataka kuruka.
umemaliza kuongea, umemaliza kuongea, utafanya hivi. Unaona mbegu yote mtu upanda unavunaga. Sasa Esther amekufundisha tabia mbaya, na wewe umeamua kuchukua hiyo tabia mbaya, sababu wewe ni mtu mzima.
Hakuna tabia amenifunza, mi najua naongea tu ukweli. Mi najua naongea ukweli.
Sisi wewe ni mtu mzima, si wewe si mtoto.
Cause mi naumia the time kwanza kitu iliniuma ni kusikia wewe ndo babangu na wewe ndo baba mtoto wangu.
Kama
Mi by the way inaniuma tu.
sasa shida yako ni ati umeingiwa na uongo. Sasa kama hiyo mlikuwa mnaenda kuplan pale, ati ukuja kwa barabara kuongea ukweli, yani hapo ndio umefika.
I imagine hakuna plan tuli plan. Walai Mungu moja hakuna plan tuli plan.
Sasa angalia mama yako, angalia ile maisha anaishi.
Hakuna plan hapo. So you want unataka kuweka like unataka kuifix ionekane kama sisi ndo tuli plan, but wewe unataka uonekane wewe tulikuwekelea, si ndio?
Sasa mi nimekuwa nikisonga na maisha yangu,
Niko na evidence. I have all evidence.
iko wapi evidence?
Ukweli uongo.
Iko wapi evidence?
Kuna chat kama nini unasema mimba si yako. Sikatai umesema mimba si yako, but mi najua mimba ni yako.
Unajua kuna hebu hizo message zinasemaga nini?
Kama mimba si yako, mbona ukaitikia kunisaidia from day one hadi wa leo?
Hizo message ukiziangalia zinasemaga nini? Hebu nikuulize,
Until siku yenye uliona picha ya mamangu ndo unataka kuruka mimba.
unajua nikuambie kitu kingine saa hii.
Eh.
Unajua nasaidia watu wangapi? Isipokuwa sasa wewe.
Sasa kuwasaidia hapo mi hainihusu, mi inanihusu sahii mambo mimi na mtoto wangu vile kutakuwa.
Unanipata? Kama saa hii unaona hii Sunday inakuja. Hii Sunday inakuja tunaenda Children's Home.
Sasa mi kwenda children's home na mimi inaingiana wapi? For now mi naongelea all about my baby. Na sahii hujui nateseka na huyo mtoto cause nilifukuzangwa na mama juu yako tu.
Ile kitu iko ni
Vile alisikia wewe ndo baba mtoto alinifukuza na mtoto wangu. Hujui mahali huyo mtoto wangu wako, si ndio? Sina kupigia simu huwezi chukua.
Unaona Esther amekuweka kitu kwa
Acha kushinda ukisema Esther, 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 Esther nini nini nini.
Ambayo imefuata wewe mwenyewe.
Mimi kitu najua you are the baby baby daddy.
Kile tutafanya.
Okay?
Tutafanya.
Mi najua wewe ndo baba mtoto na ndaishi kujua.
Sikuna DNA.
No problem. Me I'm okay.
Ndio. Unajua sasa itakuaibisha.
I'm okay. Acha niaibike.
Wewe na mama yako.
Kama naongea uongo, acha niaibike.
Itakuaibisha wewe na mama yako, and in case tuende an extra effort tupate ati hata ufanye DNA ukuwe wewe si baba yako, mimi si baba yako, then Sababu, Wacha nikwambie, wewe ni
Acha niaibike. Obvious unataka kuluka the same thing uliniluka. Mi kwanza hiyo kitu inaniuma kwanza kusikia wewe ndio babangu.
Unaona nikipiga hesabu yangu mimi na Esther, hiyo wakati Esther alishika mimba, acha nikwambie ka historia.
Sasa mimi stori yenu na yeye mi sijui, bora mi niliambiwa wewe ndio babangu.
Wapi? Mombasa. Mombasa nilikaa 6 months.
Mimi na mimi niliambiwa wewe ndo babangu.
Kurudi six months nakuja na ananiambia ati niko na mimba, nashindwa
Si mimi nimeambiwa wewe ndo babangu. So naishi kujua wewe ndo babangu. Na kwa hivyo ulikuwa unajua kenye unafanya, uniharibie maisha and then unifanyie hii shit yote unanifanyia hapa.
Na hii kunipata kwa barabara ilitoka wapi?
Nilikupata ama wewe ndo ulisimamisha hiyo gari? You are the one who approached me.
Kwanza unajua ulikuwa umesimama katikati ya barabara.
Mimi nakujua. Of all nini, mimi nakujua wewe ulikuwa unajua mimi ni mtoto wako.
Umesimama katikati ya barabara, Unajua kama ulikuwa katikati ya pale kwa barabara.
Mimi sikujui. Mimi sikujui ama wewe ni babangu, mimi sikujui.
Ningepita tu, sababu kuna watu wengi.
Kwa hata mamangu ananga picha yako.
Lakini vile ulisimama kwa barabara, nilishtuka. Kama nilikuwa mtu mwingine kama pengine ulikuwa kwa barabara, ningepita na wewe nikugonge.
Sasa wacha kumake kuunda stori yako hapa. Acha kushinda ukiunda stori yako. Just ongea tu ukweli, kitu iishe.
Mimi nilifanya kitu ya maana.
Ongea tu ukweli. 'Cause the main thing
Unajua kitu moja, kama ningekuwa nimefanya jambo mbaya singekuja hapa. Hata hawa watu wamenitafuta vile wamenitafuta na nini vile wamenitafuta.
Sasa you want kusema tunakuharibia jina.
Ningekuwa nimeenda. Sababu sahii kuna muda wangu sahii na ile kitu tumekuja.
Hata mimi sahii inafaa nikuwe shule, lakini juu ya hiyo kufukuzwa juu ya mtoto wako, nilifukuzwa na mtoto wako ndo nikaenda, that why siko shule, sawa? Pia mimi uliniharibia maisha.
Kitu ya kwanza unaona sasa hiyo nilisikia Esther ako kwa hii story, hata nilisema roho yangu tulia, tulia tu, sababu ile vita tena imeamka. Sasa ni wewe ujue yale mambo utajua utafanya kupigana na hii vita, sababu nakwambia Esther, si unaona hata amwendagi kwenu, amwendagi kwao.
Okay, sikiza. Hiyo ni more all about his family. Mi niko tu sawa.
Si ukuwe a good girl, uache kuemulate
Kwani mi ni bad girl? Mi si bad girl. Mi naongea ukweli, mi naongea ukweli.
Lakini
You are the dad. And I remember kuna hii time uliniambia
Umekuwa bad umekuwa bad girl.
Mi nimekuwa bad girl.
Lakini kitu moja ni ati aka kasichana ni ka innocent sana.
Bad girl aje? Nimekuwa bad girl aje? Sikatai, but acha kumuita kaka kasichana, sema mtoto wako.
Na hiyo kitu sitaki kaingiwe.
Acha kushinda kusema wewe msichana.
Unanipata?
Wewe mtoto ni wako.
Wacha nikwambie,
Na hiyo ni kitu najua wewe huyo mtoto ni wako. Na you want unataka tu kumluka the same thing ulinifanyia.
Yoyote itakayoambiwa, yoyote itakayosemwa. Hapa ile kitu iko ni ati
Unataka kutoka huyo mtoto the same thing ulinitoka mimi.
Alafu unajua kabla ufike hapa umefanya fanya matabia huku nje.
Tabia gani?
Sababu mtu mzuri ni yule anapandanga mbegu, wakati ikifika akivuna, mnaona mazao. Sasa umekuwa ukipanda mbegu mbaya, mbegu mbaya, mbegu mbaya, mbegu mbaya.
Oh, sasa unataka ulikuwa unataka yani nishinde nimedanganyishilia vijana wenyewe.
Sasa sasa umepanda hii, una expect itazaa.
Okay. Ulikuwa unataka nishinde nikiwadanganya nisikuseti wewe ndo baba mtoto. So ulikuwa unataka niishi kukufichililia, kuficha ficha na usaijulikana.
Sasa saa hii
The time nimeongea ukweli ndo unataka kuclaim hiyo ni uongo.
Unaona sasa hata nikiangalia tu na kuangalia hali yako ilikuwa sawa. Si angalia mambo yako itaanza kuwa vibaya. Nimeangalia huyu mtoto nikamwangalia nikaona mtoto mwenyewe hata nikachafu, nikaachilia uchafu sababu ya tabia mbaya. Huyu mtoto si alikuwa msafi sana.
Mtoto mchafu wapi?
Si mtoto alikuwa anakaa msafi sana. Na kutoka hiyo siku ulikuja ukalala ukaenda, kutoka hiyo siku tushaonana naye hatujawahi onana, si ndio? Kweli uongo? Hatujaionana. Nimekuwa tu ni ile uzuri yangu, utu ya mtu unafanya mambo mzuri.
Hebu acha kudanganya, hatujaionana aje?
Sasa unapata sasa hivi hakuna kitu ambayo yupandwa mzuri umepata, iwe mbaya iwe mzuri, lazima ikuwe na mazao. Ukipanda kitu mzuri lazima utapata mazao. Ukipanda kitu mbaya lazima utapata mazao.
But sasa you want to claim, ngoja kwanza. You want to claim napanda kitu mbaya time naongea ukweli.
Unajua sisi wote ni binadamu, tuko na akili tano, tuko na akili Ile kitu natamani kwa maisha mzuri ndio mimi natamani.
Obvious, obvious. Obvious, mi najua naongea kitu ya ukweli.
Lakini wewe inakaa unatamani mambo mabaya kama hiyo mama.
Mi naongea tu ukweli na mi niko naongea ukweli na nitasimama na hiyo ukweli.
Utayapata. Utayapata, mimi nakwambia.
Wewe ndo baba mtoto wangu.
Sababu sasa historia yote, siku ile tutaingia kwa hospitali hivi, tuingie, tuende tuangaliwe, alafu sasa ukweli idhihirike.
Wewe ndo baba mtoto.
Sasa mtaanza kusema nini apart from that?
Imagine hakuna shida, hakuna shida. Si umesema wewe si baba mtoto. Mimi najua wewe ndo baba mtoto.
Kama ni mali yangu mnafikia in this way, haifikiagu hivyo.
Mali gani sasa? Surely. Mali gani?
Hata kama niko na sindano moja haifikiagu hivyo.
Mimi na nini mtoto wangu.
Mtu kuna zile njia ambazo mtu hutumia.
But hata ni aibu sana nikimwonyesha wewe ndo babake na wewe bado ndo babangu.
Unanipata?
Hata nashindwa atakuita guka ama atakuita daddy.
Sasa ile kitu mtafanya siku hiyo ya aibu itafika. Na unajua kama ni leo jioni tuseme tuende hospitali, najua mwezi kubali.
Tu, mbona nikose? Mimi najua wewe ndo baba mtoto.
Tunaita Uber hapa, inakuja, tunaenda sisi wote, inaenda ukweli na dhihirika.
No problem, no problem. No problem. Na what if hiyo DNA ikuje ikuwe ni yako, utafanya nini? Cause umeclaim, umeclaim, umekana, umekana, umeruka the same same thing.
Haya, what if,
Na tukienda kufanya DNA ya mtoto pia mimi nafanywa DNA.
ngoja nikuulize.
Tulia, tunafanya zote, tunafanya zote, na nikijua pia wewe ndo babangu.
Asanti sana, asanti sana. What if hiyo DNA ikuwe si mimi baba? Swali ni hili, ikikuwa si mimi baba, siku hapa kuna uongo na kuna ukweli.
Mimi najua wewe ndo babangu, mi najua wewe ndo baba mtoto, na vile mama ameniambia wewe ndo babangu, hapo siingililei sana cause mimi najua, mimi natetea mtoto wangu cause najua you are the father.
Ikikuwa si mimi baba, sababu siwezi kuwa na kichwa mbaya nikuchukue tuende hospitali. Siwezi kuwa na akili mbaya ama si, akili yangu ni punguani, nichukue miguu hapa nilipe mpaka hiyo Uber niende nilipe hospitali ati nikijua najiweka kwa mtego.
Hakuna shida, imagine tutaenda.
Hapana. Kama ningejua ukweli sahii hata singekuwa karibu na hapa. Saa zile ningesikia hiyo story sahii ningepiga mbio kama nimeenda, lakini because I'm ready kufanya ukweli yote ijulikane, mtaaibika.
Okay. Okay, ni sawa. Na mimi nimekuambia hakuna kitu naogopa for now.
You'll be very very ashamed.
Hakuna kitu naogopa cause najua you are the father.
Hata mtakaa hivi tu mtaangalia tu mtasema why?
Mi najua wewe ndo baba.
Why did you fix this guy? Why did you have to do this?
Tunakufix aje? Wewe unajua mtu akufixiwa. Mi hakuna mali nimekufix. In fact, wewe ni mkubwa wangu.
Fanya jambo nzuri, be positive. It doesn't matter situation uko, be positive.
Sasa unataka niruke niseme wewe si baba mtoto na najua wewe ndo baba mtoto ama?
Sasa unajua kuwa positive inakuaga,
Sasa nyinyi mnanipeleka nini zingine hapa.
kukua positive inakuaga very very costly.
Sasa unataka ni claim aje? Unataka nidanganyishie mwingine?
Kukua positive
You are the father. Unataka sasa nitafute mwingine ni fake niseme ni yeye baba mtoto na wewe baba mtoto uko hapa.
sasa, si unasikia sasa si unasikia sasa kuendelea kujifunga kabisa, unasikia swali
Unataka sasa, unataka umekana wewe si baba mtoto.
sasa, ulitaka kuniekelea sasa, ukweli ikikosa kujulikana,
Mimi mwenyewe najua you are the one. Mimi ndo najua wewe ndo baba mtoto na wache kushinda hapo ukilukaluka sijui nini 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 tukifanya nini nini.
kama unataka kuwekelea mwingine utataka tu, utataka tu,
Unataka niekelee nani? Cause ulini claim nikaekelea koro. You are the one.
utaenda pale sasa.
Ulifanya hivyo.
Hata unanitajia kolo nashindwa, mimi nilikuambia kolo sijui wewe ndio nasikia ukitaja kolo, mimi nashindwa nilikwambia mambo ya kolo lini?
Sasa hii unataka kunini?
Kutoka hiyo siku hiyo wakati wote hatujaionana, tunasikia tu mtu alipata mtoto. Sasa ile kitu mtafanya kama wewe mwenyewe uta make sacrifice ya kuachana na tabia mbaya ya your mom, itakufuata tu.
Mimi hakuna tabia mbaya niko nayo. Hakuna tabia mbaya na ati mimi nitasimama na ukweli. Mimi niliamua kusimama na ukweli.
Mama anafanyaga vitu zote mzuri,
Mi sijui. Sasa mimi ukiniuliza yeye mimi si yeye ni yeye, mimi ni mimi.
si mnakaaga na yeye?
Sasa mambo ya mamangu na mimi mbona unaniuliza? Mbona unafuatilia?
Unajua mnaweza kuwa mmekaa na mam na umjui.
Si mbona unafuatilia maisha yake?
Mimi sijakaa na yeye na namjua because your mom,
Sasa si ni wewe unamjua, sasa wewe ukimjua si ni vizuri? Kila mtu anajuanga mtu na nini yake.
mam kile anafanya,
Sasa kama sasa hii nishajua wewe ni mtu wa kunduka watu.
mam kile anafanya, na hiyo ndio kitu anafanyaga.
Sasa mimi ukinipea stori za mamangu hapa mimi hainisaidii. Hakuna mali inanisaidia hiyo.
Wewe mwenyewe kile kitu utafanya ni ujue ati life ni yako, life ni yako.
Maneno ya mamangu inisaidia. Hapa mimi nilikuwa nataka nini? Mtoto wangu ajue babake, ajulikane babake na ushajulikana wewe ndo baba.
Haya, jua life ni yako, kile utataka kwa maisha.
And I know that.
What we'll do, to make the story short, we'll take our feet to the hospital, twende tufanye uchunguzi, twende tupimwe, kile ujue ukweli ujulikane.
Hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida.
Then from there tutajua what is next, sababu acha nikwambie ile kitu madhumuni iko hapa sasa.
Hakuna shida. Imagine tutaenda, imagine hakuna, mimi nimekuambia hakuna shida.
Huyu mtoto ako kwa risk, ako kwa riski kubwa sana ya kupata maisha mbaya.
Hata ungekuwa ni sahi tunaenda, tuende tu. Hata wale ingekuwa sahi tu tuende. Ukweli ijulikane juu nimeonekana mimi ni muongo throughout.
Na nikuulize,
Wameona kama mimi ni muongo. The time nawaambia ukweli. The time nawaambia ukweli.
na mnakaaga chini mnaongea hizi mambo zote, huyu mtoto akisikia anasikiaga hizi mambo zote,
Tunaongea na nani? Tunaongea na nani? Kama si umefuata hii nini, umekosi vita yote, imagine hapa hakungekuwa na vita yoyote inatokea.
mnamkoroga akili tu, mnamweka toxic.
Ni you are the one, wewe ndio umekosa hii vita yote.
Mtafanya na kitu mtu mtafanya tu na mtafanya, Na si ati mtafanya, itabidi mfanye.
Tutafanya tukiwa na nani? Yaani hata usikii shameful ukiongea umenitia mimba mimi mtoto wako, na I know ulikuwa unafanya hiyo kitu ukijua, si ati huko unajua mimi ni mtoto wako.
Mtanitoa kwa picture of your lives. Unanipata? Mtanitoa kwa picture of your lives. Kitu moja mi najua, mama yako anaweza taka turudiane sana, sababu nyumbani
Sasa kurudiana kwenu na mimi hakuna mali inaingiliana.
kule nyumbani bado wanaambiwaga.
Kurudiana kwako na yeye hakuna mali mimi inaniingiliana, hakuna mali na nini.
So
Hiyo ni yenu.
at the end of the day what will happen? Na ndiyo kitu nakuambia, na hiyo ndio ukweli, na hiyo ni kitu itatoka. Ile kitu yote ambayo inapangwa ambayo ni mbaya hapa, 'Cause mtu anadhani mtu hata pacha lako linaweza kuwa adui yako, your own twin brother or your twin sister anaweza kuwa.
Imagine hakuna kitu mbaya yoyote hapa. Kama vile sasa unataka kuwa ulishindwa kunilea.
Sasa wewe na mam mkiwa mnataka kumtengenezea uadui, si kitu kubwa.
Yes, katai umesupport mtoto vizuri until the time nilikwambia nitaambia mama. Hapo ndipo uliacha kusupport mtoto. Kama na yeye tumesema utaendelea kumsupport, unamsupport kama si wako aje?
Mimi hata niliangalia nikasema
Swali ni unamsupport aje kama mtoto si wako?
ile time niliona Esther,
Because you know the truth ni vile hutaki kuaibika na hutaki watu wajue ukweli.
naona hilo jambo la aibu, hiyo ndio hakuna kitu ingine mmefanya kwa maisha yenu, mmepanda mbegu ya aibu na mbegu ya aibu mpaka maendeleo inaga.
Because I know
There is no development because mbegu ya aibu inakuanga ya uongo. Unatafutanga uongo hapa, unaiweka pale, unatafuta huyu unamweka hivi. Unaona, ni kama wale watu kopa pesa, mtu anakopa pesa leo hapa, anakuja anaenda anakopa mwingine, anakuja ananilipa, anaachwa na deni pale, anaenda anakopa mwingine, anaenda analipa yule.
Hata kushinda ukitoa point, ukitafutilia point, point, point. The main point imenileta hapa ni ati we nimekuja kukuonyeshana we ndo baba mtoto. Acha kushinda ukipeana the point, point, sijui nini, point zingine hazisaidii hapa.
That's what you are doing in life. Sio mnatengeneza maadui badala mnatengeneza uadui badala mtengeneze urafiki.
Hakuna uadui tunatengeneza. Hakuna, wewe ndo unataka tukuwe na uadui hapa. The time unaluka mtoto wako unataka ikuaje?
Na hizi tabia
Vile vile ulimake uadui na mamangu ndo unataka mimi na wewe tumake uadui.
sababu hata nastuka
After nimejua wewe ni babangu na wewe ndo baba mtoto wangu, surely.
yani mkisema baba ya watoto,
Surely. Surely.
nasikia sana mkisema huyu ni baba ya watoto, huyu ni baba ya watoto. Nastuka sana sana sana, sababu hata hiyo kitu hakuna kitu ingine mnasema ati wewe ni baba ya watoto, na unajua tu ni ukweli.
Mi najua life napitia saa hii, napitia juu yako na napitia juu ya mtoto wako.
Hardships hauwezi kuwa ati unapitia magumu ati utafute watu kuwekelea
Kama sio huyo mtoto singekuwa nimefukuzwa. Saa hii mimi nakaa kwa beshte yangu. Ujui.
tena, si kwa mama yako
Nilikupigia simu, unataka kujua kwenye tuko, unataka kujua mtoto vile yako saa hii.
sijui.
Si nilikupigia simu the time nilikuseti kwa nini?
Unajua mimi unanijua mimi hata mara una mama, mara uko kwa mama yako, mara hata sasa saa zile niliona picha ya Esther ndio nilijua haya, kumbe.
Unajifanya hapo hujui mamangu nyenye nyenye nyenye.
Na nikasema kitu moja, huyu mtu amekuja kwa barabara na ananisimamisha kama traffic hivi, na ni usiku na ni msichana, kwani ako na guts gani? Na ni kwa kichaka how?
Nakuhurumia kwa kichaka gani?
Unajua hiyo kitu nafikiria gati leo nashindwa
So unataka kuclaim nilikuwa kwa kichaka? Kichaka gani?
sasa. Hapo hapo ulikuwa unafanya nini hapo? Surely unatoka tu na gari unakuja unaambia conductor niweke hapa kwa kichaka ningojee jamaa hapo.
Nikuhurumia tu sana juu unajaribu kufix uongo, unajaribu tu kufix uongo uonekane yani ukufanya hii kitu na hii the real ni ati ulifanya, mtoto ni wako.
Nimeangalia naona mpaka you can risk your life, ndio maana umekaele.
Na risk life gani?
Ukikuja kwa barabara tuseme kama hiyo siku, sababu saa ingine mtu anasinzianga kidogo hivi kwa steering. Hiyo siku nilikuwa nimesinzia kidogo vile na huko umesimama zinakupita juu na hata sijui na ile gari naona ni gari magari makubwa.
Acha cheki, su acha tu kuongea uongo, su usimame tu na ukweli useme tu hii kitu iishe juu.
You should not do that.
Sasa mbona unakata? Mbona unakata kitu iko? Mimi mwenyewe nasema wewe you are the one.
Life haikuwagi kuforce vitu zingine, unajua
Sasa unataka mimi ni force ni nyama niseme wewe si baba mtoto ama ah, shit.
exactly. Hakuna venye unaweza force vitu zingine hata mkitaka,
Siwezi mi danganya. Mimi sasa nasimama na ukweli. Wewe ndo baba mtoto wangu na after ulijua mi ni mtoto wako ndo najua ulikuwa unajua kila kitu unafanya.
unanipata? Sasa ukweli ya mambo ni ati
Mi I know ulikuwa unajua everything unafanya.
sasa unajua uzuri hatuishi kwa Stone Age na uko sijui sasa tunaishi technology iko.
Eh. Juu vile uliona picha ya mamangu hapa ndipo ulianzanga madharau sijui oh nini nini hutaki kutuma passport. Ndo nikakupigianga simu nikakwambia ama niambie madhe all story. Vile niliwaambianga ndo ulianza sijui nini nini hizi vitu zako.
Ni mambo mbili ndio mko nayo. Kitu ya kwanza, mko na roho ya kuuza uoga. Hii ni kitu ya kwanza, uza uoga for your survival. Unanipata?
Nauza uoga gani? Kuna uoga nauza imagine.
I think hiyo ndio the only.
Imagine hakuna uoga nauza.
Na najua hivi mnafanya, si mimi wa kwanza.
Kuna uoga nauza.
Kabla mfike hapo mmekuwa mkifanya fanya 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 hivi.
Kwa sababu mwezi kaa kwa nyumba ati mniambia ati nitachora ati endeni mharibiwe ule jamaa maisha ati ndio mpate mali.
Hakuna uoga nauza. Hakuna uoga nauza na nakuharibia maisha gani? Hakuna maisha mimi nakuharibia na hakuna maisha, hakuna mali mimi nataka yako.
Unanipata? Kama sahii nini mnataka yani? Ni nini mnataka?
Sikia, hakuna mali yako nataka mimi.
Ukiclaim mimi ni baba ya mtoto, unataka nikusaidie mtoto asome afanye nini, si ndio? Tuseme for example sahii ujue mambo inaendaga. Sahii nikaenda hivi nikununulia helikopta, mtoto nimpeleke group of schools, nikuwekee kampuni kubwa na nikununulia gari kubwa, unaweza anza kusema huyu baba yake ni mzuri tena.
Mimi usiniekee, mimi sitaki. The time nilijua wewe ni babangu na wewe ndo baba mtoto, hakuna ni nataka kusaidika mimi.
Hiyo sahii siwezi kuwa mbaya. Kwa hivyo nyinyi mali ndio inawaongoza, pesa, mali.
Usinisaidie na vitu zako. Kama hukunisaidianga mimi nikiwa mtoto kwa mamangu, ulikuja kunisaidia na hii aibu. Hii yenye ulinipachika mimba ndo ulinisaidia nayo.
Unanipata?
Hapo umenisaidia na nini?
Na hii kesi haikuwagi ya kwanza.
Time umenipea na mimba, umenizalisha ndo unaniambia umenisaidia.
Wacha nikwambie, hii si kesi ya kwanza.
Umenisaidia nini time umenipea mimba ama siku niharibia maisha? Sasa hii mimi nafaa nikuwe shule. Kama sasa hii napitia hiyo life yote cause ya mtoi wako.
Naita hivi unafaa kuwa shule, alafu
And then una claim sijui nini nini nini. Kwani ulikuwa unataka nitupe mtoto wako ndo niende shule ama?
lakini usiku ulikuwa unafanya nini kwa barabara shule?
Sijui.
Unasimama hivi usiku na wewe unajua ni underage. Sababu mtoto hiyo akili haiwezi simama kwa barabara kama hajaambiwa, sababu hata ni muoga. Lakini watienda pale usimame kwa barabara aje. Sasa ukweli ya mambo ni ati mimi hapa hata tukishinda tukiongea kuna ukweli tu moja imebaki. Hizi zingine ni arguments, kusema wewe unasema mimi nasema, lakini kuna ukweli tu moja imebaki.
Mimi najua nimeongea ukweli na hata hiyo DNA ikikuja, I know you are the father.
Tuende hospitali, tuende tufanyiwe DNA. Tukishafanyiwa DNA, na wacha nikuambie, si ati tunasema mambo ya sijui ati ya nini ama nini.
Sasa
Unaona leo nitajicommit the whole day kusafisha jina langu. Nyinyi mbaki tu na hiyo mambo, hiyo nyumba mnataka kujenga, sababu nyinyi mnataka kujenga, lakini mnataka kujenga nyumba ya nyasi ya matope.
ni sawa safisha, lakini mimi najua na nitabaki na ukweli. Wewe ndo baba mtoto na wewe ndo umenikosi hizi vitu zote.
Ukikuja upepo, ukikuja moto inachoma nyinyi wote na nyumba yenu. Mimi nitajenga nyumba ya mawe, nyumba ya mawe itaishi, na nyumba itaishi mpaka na generations to come.
Mimi sasa umia hata hizo vitu unaniambia za kujenga, mimi hakuna mali zinaingiana na mimi, hakuna mali unanisaidia mimi. Mambo zako za kujenga hakuna mali inanisaidia mimi.
Basi sasa kile tutafanya, ukweli itajulikana, mambo itaonekana na ukweli itatoka, sababu inaonekana sasa wewe hata ukijaribu kuongeleshwa ati hii kitu iende mzuri na wewe mwenyewe ufanye kitu mzuri, hawezi jua, hawezi taka kusikia, sababu kuna kale kambegu ka Esther.
Bado niwapee muda ama mmemaliza? Sababu tunaendanga na masaa.
Sitakubali sababu tuko sawa bro.
Huyu msee bado anaruka.
Mimi nimeshaongea na yeye, tumeongea na yeye, ukweli anaijua, lakini ni ile tu haijatoka.
Bado anaruka.
Na najua ukweli gani? Mimi najua ukweli ni hiyo.
So tufanye hivi. Okay, tufanye hivi.
Ile iko ndani ni ati
Mimi najua ukweli ni hiyo kitu na mimi nimejaribu tu.
Wewe unajua ukweli yako. Wacha niite mama yako tumalizie hii mambo, si tuende.
Walai walai huyu ndo baba mtoto.
Hatuwezi kaa hapa kwa sababu ya kupingana kitu kimoja.
Wacha
Esther kuja. Esther kuja tumalizane hii mambo sisi tuende.
tumalize,
Umwambie umeamua aje na wewe unataka aje. Tuende. Si ni kweli?
hakuna chances zingine. Lakini ukweli wa mambo ni ati mimi nimemwambia na nimesema at the end of the day ukweli itajulika.
Itajulikana. Ni sawa tu.
The truth is there.
Ni sawa. The truth is there.
Ukweli iko.
Tutaita daktari. Tutaita daktari tu akuja hapa aseme ukweli. Si ndio?
Daktari si ndio huyo sasa? Msema kweli yuko, msema kweli yuko.
Yeah, daktari atakuja aseme ukweli. So tuko hapa. Tuko tu hapa na tunataka tujue iko namna gani. Hawa watu sijui wamefika wapi.